Hivi sasa kumekithiri kwenye mitandao hizi zama za kutetea haki za binadamu, ati wataka kwenda kutetea siasa ya Tanzania.
Kiongozi huyo wa PLP anayefahamika kwa ukosoaji wazi wa mamlaka na ukiukaji wa haki za binadamu ukanda huu alisafiri Tanzania kumsaidia kiongozi wa upinzani anayezuiliwa Tundu Lissu.
Mimi nataka kuuliza kama Mkenya na mimi, si wao wajiona wana haki kuingilia nchi za nje, nchi za watu? Mimi nataka kuwauliza wao, kama mimi Mkenya, kuna haki gani waliwahi kuitetea hapa Kenya ikapatikana? Yeo sisi twadhulumiwa na maskuli, twapiga kelele kila siku, skuli zatudhulumu. Ni haki yetu, si haki yetu kudai? Katiba yasema idara ya serikali yoyote yafaa kuanza saa ngapi? Jibu Sheiba. Iko skuli kuanza saa 2? Ni dhulma, si dhulma? Wako wapi hao watu wa haki, wa kutetea haki za kibinadamu? Au sisi hii si haki hii? Madrasa zimekuwa hazina nafasi ya kusomesha watoto, watukuliwa tuition, na waziri alitangaza hairuhusiwi tuition. Wako wapi wenye haki za kibinadamu? Waona la kusema mambo ya Tanzania tu yawahusu nini nyinyi? Mwatakiani? Mbona sisi tukifanya uchaguzi hapa siasa zetu tuwatia wao wenyewe, tukakorogana, tukatia na marungu, kwani Kenya kumwagika damu? Walitoka Tanzania wakaja hapa. Umbelembele huu wanni? Wao wale haziwaruhusu? Wao wametutetea lipi hapa Kenya? Si watutetee sisi hizo haki za binadamu? Sisi yeo wa Amu mpaka yeo huwezi kusafiri wewe usiku kwenda Amu, waweza? Wewe utaona majumbani usiku waweza? Kwa nini wao wasitutetee tukapata usalama? Watutetee tupate una usalama. Kwani hatufai kutetewa? Usalama hauwezi kupatikana? Mbona Garissa watu usafiri? Mtu toka Garissa siku zote akasafiri, ila Amu tu. Hili la skuli ulisikia wewe haki za kibinadamu wakatetea? Hatuna haki sisi, madarasa zetu zikapewa nafasi, vijana huingia saa 12 mpaka 12. Ni kweli si kweli? Mpaka leo sisi tukitaka vitambulisho twenda vetting. Mimi niwape kubwa zaidi hawa haki za binadamu, niwape kubwa zaidi. Kuna rafiki yangu alidhulumiwa na mbunge, nikaenda kwa wao wao hawa haki za kibinadamu hawa hawa, mpaka leo wameshindwa kunitetea. Tena kesi haina hata dharubu. Kesi yenyewe ni mtu amefoji, ameandika, adaiwa milioni 6, akatoa cheki zote Insufficient Fund. Hela hiyo ni kesi ina walakini. Kesi sasa zaidi ya miaka 12. Nikienda kwa hawa hawa haki za kibinadamu, wanene kweli ni binadamu gani wataka kumtetea? Wasiitie wataka kutetea binadamu. Wanene wanachuki na ule mama.
Karua ambaye pia anamwakilisha kiongozi wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye kwa sasa ameeleza hadharani kumuunga mkono Lissu tangu kukamatwa kwake.
Hili ndio la ukweli, hawana haki hata moya waiteteao. Mimi mwenyewe binafsi nilikwenda nikawapelekea makaratasi, huyu amefoji ati ana power of attorney, mbunge huyo, wakili akipigiwa simu mimi sijui huyu. Cheki zimebounce, cheki 11 milioni 6. Hebu cheki kubounce wewe, sini uwizi wa nini ono? Ni mada kesi hiyo. Sharia yasema ni mada kesi. Mpaka leo na faili ziko kwao, hawajatutetea. Mimi mtu wa kwao, mimi mtu wa Mombasa, wameshindwa kunitetea. Watakwenda kushinda kule, mimi ningefurahi wangetiwa ndani, wangeshika adabu. Waarabu kwambia man dakhala ma la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi. La tadkhul baina albasalati wa qishriha, usiingilie kati baina ya kitunguu na maganda yake, wati wenyewe. Na Waswahili walisema kitambo, pilipili usoila Ya kuwashiani. Sisi hapa tumefanya uchaguzi, kuliruka marungu, waliuawa wakubwa wale wa kuvotisha kula nani? ABC, wakakatwa mikono. Haki za binadamu haziko. Walifanya nini? Mbona hawakutetea hapa kwao? Wanene lile walonalo, lakini sikutetea haki za binadamu. Na wasitutie katika matatizo kwa aina la haki ya binadamu. Si haki ya binadamu, kule ni kuingilia mipaka ya watu. Lazima tunene kweli, manake leo ukiingia mitandaoni imekuwa Kenya na Tanzania watu fanya nini? Upanana ati mji wa Tanzania mumewasha moto watu, wakiwa ni wao tu haki za binadamu. Wananchi sote tuketizie Bukhari 50, haituhusu uchaguzi wao, sitowaombea Mungu ajalie upite bardan wa salama. Mtu ametoa maneno ya ufidhuli, mtu ametoa maneno wewe ataka kukataza, wewe umepewa kila kiegezo, hukutaka, wataka utakao wewe, kisha nyinyi unaenda utakwenda kumtetea ati humregesha jaji mkubwa hapa. Wewe jaji mkubwa hapa kwenye uchaguzi alifanya nini? Ni vituo zingapi huku kwetu zilifanyiwa sampuli sampuli, walifanya nini? Hakuna lolote lilofanya. Wasitutie kwenye balaa. Na ni muhimu viongozi wa dini tusimame kuonesha kwamba hawa viongozi wa haki za binadamu wataka kutuingiza wa Kenya, sisi hatuko na wao. Hili ni la wa Tanzania, sisi ni kuwaombea Mungu kama wakati wa uchaguzi wetu wao walituombea Mungu, basi khalas, na yende atakavyokuwa. Mungu awape usalama, achaguliwe atakayekuchaguliwa. Mwenyezi Mungu ajalie ule mwenye kheri, ajalie apite, ule mwenye nia nzuri. Lakini wewe umetoka zishindo na wataka kulazimisha nchi ya watu, ati tutakushtaki. Wewe ulimwona Mwafrika gani akashtakiwa kwenye, hatutashtaki kwa mahakama ya Kiafrika? Wewe ulishinda kwenu, wewe utakwenda kushinda nde kwenu. Mimi waniambie jambo gani moya wametetea kama haki ya kibinadamu? Moya tu waliseme kulikuwa na kadhaa, sisi tukaenda mbio mpaka. Mimi nimewaambia, nawapa mfano uliokuwa hai, skuli hizi za tunyanyasa kweli kweli. Mbona hawasimami kama haki za kibinadamu wakatupa haki zetu? Vijana wakawa hawaraushi, vijana hutoka kwenye majumba, nyoka hayarudi kwenye tundu, nyoka bado wako njiani. We hamuinuki nyinyi alfajiri mkaona watoto asubuhi wanavyoamshwa? Ni haki ile? Wako wapi hao haki ya binadamu kama kweli watetea haki za kibinadamu? Au haya mambo tufanyiwao sisi hapo kila siku, kuchungu gari zisimame, watu washuke kwenye mabegi kila siku, na hujajaliwa kusikia kuna watu wameshikwa na bunduki. Kama ni bangi na wapi hazivunwi, hazitengezwi kutoka Kisumu. Wewe umeona basi ya kutoka Nairobi ikasimamishwa, ya Kisumu ikasimamishwa, kutafuta bangi. Ina la bangi huku kwetu itwaye Kisumu hiyo, na siku hizi kuna Ethiopia, kutoka Ethiopia yani enda kuchunguzwa barabara yangu. Halala, mbona hawatetei? Warongo na nyuma wana kijongo. Kwani sisi hatufai kutetewa? Wanawake siku zote tena husimamishwa gari kwenye yua. Bwana Amadi, kweli si kweli? Tukasimamishwa gari kwenye yua bwana, watu wateremke, wateremke, watu wote wateremke, mkangoje gari kule. Tuna dhambi gani sisi? Tuna makosa gani? Kama kututetea tuteteeni hilo, au sisi hatuwahusu? Yawahusu ya ule alokuwa fidhuli akatukana watu kule Tanzania. Warongo jamanini, wana lao walizungumze, wala asituteteshe. Sisi na Watanzania tumeketi kwa amani, sisi Watanzania tumeketi kwa upendo, sisi na siasa ya Tanzania watieni wenyewe, siasa ya Kenya sisi watu wenyewe. Watu hapa wakati wa siasa Kenya wengi hukimbia, wakati wa siasa Kenya, wewe angaliani wa Kenya wengi huvuka boda wakaenda wapi? Watanzania hawai huku. Wewe ushaona wakati wa siasa wa Tanzania kuja zao huku? Wenyewe siasa yao enda wenyewe hiyo bardan wa salam. Lakini mambo tunayo sisi hapa. Yeo watu wametiana marungu huko bara. Yeo hata si mbali. Na kila siku kuna uchaguzi mdogo tu kumetiana marungu kweli. Nyinyi mtetee haki za huku. Kwani huku watu Wewe una kama sisi tuko Brunei, hakuna dhulumi wao huku. Dhulma zimejaa, ati wao ndio kutetea haki. Huku dhulma zimejaa, mpaka kwenye maofisi yao dhulma zimejaa. Na tukae tuchambuane. Wewe enda ukiwa kwenye nyumba ya zioo usimrushie mwendani wako mawe. Wewe ukianzia kwenye nyumba ya zioo utakumrushia mwenzako mawe, akikurushia wewe utayaweza? Chote neno kuvutia zioo. Kwa hiyo sisi twalani hichi kitendo cha kuja kuingilia uchaguzi wa watu na kuingilia sheria za watu na nchi za watu ati kwa madai ya haki za, hawana haki yoyote,
Kiongozi huyo wa PLP anayefahamika kwa ukosoaji wazi wa mamlaka na ukiukaji wa haki za binadamu ukanda huu alisafiri Tanzania kumsaidia kiongozi wa upinzani anayezuiliwa Tundu Lissu.
hawana, ni warongo na nyuma wanazijongo. Wabunge wangapi hapa Kenya hudhulumu, mbona hawatetei na wazijua wao dhulma? Magavana wangapi wamedhulumu hapa? Wasitupe kutaka kunena. Si wangetetea mwanzo watu wa Kenya, sisi wenyewe tu Kenya tukapata zile haki zetu za msingi, tumewahi kuzipata? Hatuna. Wataona kutetea hoko, nataka mkafungwe, mimi nitakaendao, aseme sijui nimekuja, tia ndani. Mtafanya nini? Ongelea nchi za watu, wale wana katiba yao. Kama sisi huku tuna uhuru wa kuzungumza, unahitaji freedom of speech. Si Tanzania kule hakuna, hutolenea utakalo wala hutojifanyia utakalo, kwamba wewe ulikuwa jaji mkubwa hapa Kenya, ulikuwa sasa sahau
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi.
ya kutetewa tele. Kama kweli nyinyi mwasimamia haki za ubinadamu, hela simamani hapa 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 Mombasa, watu wapate haki zao za kibinadamu. Ni Mombasa wenyewe haki za kibinadamu, watu nyanyaswa, watu dhulumiwa, watu hawana watu pigwa zipanga, wao kijana akipiga mtu zipanga nyama kima, polisi akimtukulia hatua ule apiga watu zipanga husimama wao. Polisi hutumia mikono sheria mikononi mwao. Mbona mwenye kipanga hutumia sheria mikononi mwake? Hamumtukulii naye haki? Ule alopigwa kipanga hana haki? Atumia kipanga akipigwa yeye ndio nyinyi mtaka kusema akhi hawa wakhi teza sheria. Na usikitika kwamba Waislamu hawamchi hata Mungu. Mwekeni Mungu mbele jamanini, msidai tu, msipekwe na hizo katiba zenu, angalieni na Mungu. Kweni na idilu huwa aqrabu littaqwa, tumuogopeni Mungu jamanini. Kwani Tanzania hakuna mawakili mpaka watoke Kenya? Tanzania hakuna watu wa kunena mpaka watoke Kenya? Mnataka kwenda kutilia utesi tu.
Kiongozi huyo wa PLP anayefahamika kwa ukosoaji wazi wa mamlaka na ukiukaji wa haki za binadamu ukanda huu alisafiri Tanzania kumsaidia kiongozi wa upinzani anayezuiliwa Tundu Lissu.
Tumeketi kwa raha mustarehe, na wewe ndio kisha unuzungumze hapa, ni ate nene basi wawate na kazi yao, na si kazi yetu kuambia, wala si kazi yao. Mimi nimekwambia kazi yao ni waangalie Kenya. Nyinyi mmeshindwa kwenu, wewe umeshindwa kwako, utaweza kwa wenzako? Si tengeza lako. Mtu mwanzo huanza kutengeza la wapi? La kwake. Mimi nimekupa mfano, mimi nimeenda mimi ofisi yao na wao wanene ni urongo. Nimekwenda mimi ofisi yao na mafaili kila kitu, hawakufanya lolote. Mbunge ametukua title deed ya ardhi akasema ni amepewa power of attorney, akatuuzia, kisha imethibiti ni urongo, akatwambia basi tuyamalize hivi, akatupa cheki 10, cheki 11 nazo mpaka leo nimewapekea wao, zote zimebounce. Hiyo nini hiyo yaitwa katika kesi? Mada kesi, kama hujui. Kama mateteaji ya haki sio kinitetea hiyo. Ninao mpaka leo. Huko huizengelea nafasi tu niwape ukweli. Kama wao wateteaji ya haki, mimi mwana wa Mombasa, wangetetea hasingetetea? Na wameshinda kwenu, wate watiwe ndani. Ayao tena uomba serikali ya Tanzania aingi yao tia yeye ndani, kisha mwangalie.
Fanya matezo nyinyi, waona kila serikali yenu nyinyi mtafanya mtakalo. Hapa Kenya mtaketi mkitukanana tu, huyu mtukana huyu mtukana, lakini ni urongo. Hawa si watetezi wa haki ya kibinadamu, wanalo watuelezee ukweli lipi. Lakini kama nkutetea haki, hata hapa watele walodhulumiwa, watele wadhulumiwa leo na usiku, mchana na usiku twadhulumiwa. Sisi hatuoni kuwatetea. Kesi kadhaa kadhaa watu wahudhulumiwa, hakumuoni, humuoni mtu kutetea. Yani yeo ndio imewakera, ati mkosesha mtu haki, mkosesha nini? Yeye alivyoingilia watu kuambia maneno yatakayo, sikukosa haki huko. Mwenyezi Mungu atawapa uchaguzi wa salama, ila na mimi natoa, na kama wao wana haki kuzungumza kwamba Wakenya, na mimi nina haki, ni Mkenya halisi, sina walaki, nina Ukenya wangu. Hatuko tayari kwa zitendo walofanya, matangazo wanaotangaza haki za kibinadamu, wala alokwenda kuyafanya Martha Karua wala sijui nani. Wametuuza. Martha Karua ndio waliotuuza sisi wakati Kibaki. Mmesahau nyinyi? Kama alikuwa na haki kweli angesimama pale wakili mzimaye. Yeye ndio alotutia sisi choo cha kike. Msitupe kunena, msituone hatuko kwenye siasa mkaona hatuhisi siasa. Hatutaki tu kuingia. Tuiona ni uwanja wa fujo, hauna maana. Lakini tukitaka kumchambua mmoja baada mmoja watu watashangaa, mbona wewe husimamii? Mimi husimama kwenye swala tu. Lakini siasa twaijua vizuri, kwa sababu ukisoma dini, kwa sababu Mtume alifaulu kwenye siasa. Hakuna siasa nzuri kama aliyoitumia siasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu.
Iqra FM.